Nimeposti hapa asubuhi, kama unataka kupungua asubuhi usinywe hii. Sawa, lakini Tanzania wengi ni wepesi kujibu kuliko kuelewa. Nimesema kama unataka kupungua usinywe hii asubuhi. Kuna mwingine akasema mimi imenisaidia kupungua kilo 10 ndani ya mwezi, sijui miezi miwili, na kuna daktari mzungu niliona YouTube. Hao wazungu ndio kutengenezea Ozempic ambayo inasaidia kutibu kisukari na kupungua uzito, very successful. Lakini sasa wanakumbana na lungu la kulipa fidia la zawadi la watu 800 waliosababishia upofu, matatizo ya tumbo, damu kuganda na organs kusimama. Sio kama hawajapungua, wamepungua. Lakini madhara hicho kitu ni nini? Ndio ambacho hawakwambii. Sawa. Kahawa na ndimu sio kitu kibaya. Ndio nimesema asubuhi. Sijui umenielewa? Na mnaonifuatilia ambao sio wageni hapa mtakuwa mnajua hii vitu nikisema asubuhi namaanisha mwisho muda gani? Mwisho saa 5. So baada ya saa 5 hizo kunywa. Na nimesema ukishamka asubuhi mwili wako unahitaji chochote zaidi ya chumvi. Sawa. So unaweza ukanywa hiyo kwanza chumvi, then saa 5 ukaendelea na chai yako. Sawa. Lakini watu tumekuwa ni wepesi like kujaji. Mtu anatumia ni ametumia reference ya mzungu kiasi kwamba sisi wengine ni vilaza. Sikia, mzungu, daktari wako mzungu mtumie kama sehemu ya elimu yako, lakini asiwe chanzo, asiwe hatima ya maarifa yako. Sawa. Yaani ni ngumu sana kuelekeza watu wasomi. Yaani mtu akishafika form 4 na kuendelea ni ngumu sana kumwelekeza akaelewa. Ni ngumu. Anakuja na judgment. Sawa, mkirudia kusoma nilichokiandika, kama unataka kupungua asubuhi, kile kitu kina mtu anayekunywa vile anaweza akapata kisukari pia. Anayekunywa hivyo kila siku asubuhi anataka kupungua, ndio atapungua, lakini anaweza akapata kisukari pia, kwa sababu it's about hormone, it's about insulin. Ukila chochote kile kina calories, inaenda kwa sababu inaenda kuiamsha insulin yako. So unajikuta unakunywa ile asubuhi, unakunywa ile mchana, unakunywa na jioni. At the same time mtu anakunywa kahawa. Kahawa ndio nasema mara mwisho kunywa ni saa 6. Okay, ikizidi sana saa 7. Lakini mtu anakunywa asubuhi, anakula mchana, anakunywa jioni. Anakula jioni anakuambia nimefanya OMAD. No, hujafanya OMAD. Asubuhi ukishakula ika drip, amini tone moja la ndimu tayari ushakula. Ukiweka mchana tone moja la ndimu tayari ushakula. Haijalishi utakunywa kwenye green tea, black tea, black coffee. Black coffee sio mbaya, lakini kama unasababisha matatizo ya tumbo wakati wa kunywa, usinywe bila chumvi. Anza kunywa maji ya chumvi, then kahawa baadaye. Na pia kunywa mwisho kahawa saa 6, na pia kunywa mwisho vikombe viwili, kwa sababu ndio ni antioxidation nzuri, lakini bado ina matatizo ukitumia kupitiliza. So the combination of kahawa na ndimu asubuhi is the best, it's not the best, it's a bad thing ever.